Nilikuwa nikifundisha,
I was teaching
nikaona watu wananiambia nimepewa pesa na wanaume.
and I saw people commending and saying that I've been given money by men.
Sikupewa pesa na mtu yoyote.
There's no one who has bribed me.
Lakini Biblia inasema mwanaume akaumbwa kwanza.
But the Bible says that man was created first.
Alafu Mungu akampenda huyu mwanaume, akamuweka kwenye bustani.
And therefore God, he loved this man and he put him into a garden.
Alafu hakumuweka tu, akamwambia lima.
And he didn't just put him there. And he told him that tender this.
Kwa neno lingine, endeleza kazi niliyoianza.
In other words, continue the works that I began.
Mwanamke hayupo.
There's no woman here.
Akamwambia pamoja na kulima, lakini nimekupa kutunza hapa.
And he told him, together with even plowing or tendering, but I've given you authority to take care of this place.
Kwa hiyo tunaona Mungu akimpa nafasi mwanaume
And therefore we see God is giving him an opportunity, a man, to go and keep
ya kutunza na kutengeneza.
and to make it.
Lakini akifanya hivyo mwanamke hakuwepo.
As he continues to do this, there is no woman here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana nikazungumza nikasema ya kuwa hata kama dunia ibadilike,
And that's why I said, even if the world will change,
hata kama mambo yabadilike,
even when things will have to change,
neno la Mungu halitapita.
the word of the Lord will not pass.
Mwanaume atabaki kuwa mwanaume.
A man shall remain to be a man.
Kwa hiyo mwanamke yeyote usijaribu kusema tuko 50-50.
And therefore any given woman, don't try to say that we are half-half.
Hamuwezi kuwa 50-50.
You can never be,
Kwa sababu huyu mwanaume alitangulia.
because this man came first.